Sijaelewa kama tukisema upige makofi kwa Yesu unaelewa ni nani unayempigia makofi. Sijaelewa kama watu wanaelewa huyu Yesu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vyombo vinyamaze, tuseme amina ya watu. Bwana asifiwe. Makofi ya shangwe kwa watu wote. Yesu anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo tu, ila ndani ya mioyo yao wananikana. Manake kinachothibitisha heshima kwa Mungu wako ni matendo yanayotokana na moyo. Bwana asifiwe. Ukikuta mtu anatenda kitendo hakitokani na mdomo, kinatokana na moyo. Ndio maana Yesu anasema katika moyo kuna hazina ya vitu viwili, ya mabaya na mema, na mdomo unayanena ya ujazayo moyo. Kwa maana yake kile kilichoko ndani ndicho kinachotamkika kwenye mdomo. Bwana asifiwe. Ndicho kinatendwa kwa viungo vyetu. Mdomo ni kiungo ndani ya viungo vya mwanadamu. Kwa hiyo ukiona unatembea ni moyo unasababisha utembee. Ukiona unafanya unanyenyua mikono, unapiga makofi, unapiga vigelegele, ni moyo unasema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Piga tena makofi kwa Bwana aliye hai. Nitasoma katika kitabu kile cha Nehemia, somo letu la kwanza, mistari michache. Biblia inasema watu wote wakakusanyika kama mtu mmoja katika uwanja uliokuwa mbele ya lango la maji. Wakamwambia Ezra mwandishi akilete kitabu cha Torati ya Musa Bwana aliyowaamuru Israeli. Wazo kuu la leo tunalotembea nalo ni moyo wa ibada. Tuseme kwa pamoja, moyo wa ibada. Bwana asifiwe. Tunaona Waisraeli wanakusanyika. Biblia inasema wakakusanyika kama mtu mmoja kwenye uwanja, mahali ambapo waliposikia mbiu Bwana anatangazwa hapo na mtumishi wake Ezra, wakakusanyika kama mtu mmoja mbele ya lango la maji, mahali ambapo kuna neno la Mungu, wakakusanyika pamoja. Kwa nini wanakusanyika wakiwa na kama mtu mmoja? Maana yake watu hawa walikuwa na moyo wa ibada. Ule moyo wa ibada uliwasukuma wakakaa kama pamoja. Bwana asifiwe. Moyo wa ibada ni hali ya ndani mwa mtu inayohusiana na jinsi anavyomwabudu Mungu. Tunaposema moyo wa ibada ni hali ya kwako wewe, sio watu. Tunaposema moyo wa ibada, maana yake kuhusiana na Mungu wako ni mtu mwenyewe binafsi. Wanaposema walikusanyika kama mtu mmoja, maana yake kila mtu alienda mbele zake kwa moyo wake, sio kwa mioyo ya watu, kwa moyo wake. Ndio maana hapa tunasema moyo wa ibada, sio mioyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunachotamka ni moyo mmoja wa mtu. Kwa wanasema walikusanyika kama mtu mmoja, lakini wakiwa wengi. Kwa nini? Kila mmoja alibeba moyo wake kwa ajili ya ibada. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa kuna watu tunaingia kanisani, yaani mtu ulipokuwa darasa la kwanza mpaka la saba siku ya mtihani ukatazamia majibu. Sasa ulipoenda form 4 tena ukatazamia majibu. Umekuja mpaka kwenye wokovu unatazamia na majibu ya kwenda mbinguni. Yaani maana yake unataka ufanye kama anavyofanya fulani. Ukiona fulani hatoi sadaka na wewe hautoi sadaka. Ukiona fulani hatoi mchango na wewe hutoi mchango. Yaani vyovyote anavyofanya huyo unataka Unahitaji usafi. Tunaposema moyo wa ibada, moyo ndio kitu cha msingi kwenye mambo ya ibada. Kuna watu hawaelewi. Ndio maana watu wengi tunatangulizaga mavazi kanisani. Sina nguo. Mpendwa, mbona huji kanisani? Sina nguo. Mpendwa, kiatu kimeisha. Sawa. Sasa kama kimeisha na wakati hakuna hata pesa, kipato, shetani amepiga uchumi wako, unafanyaje? Lazima muonyeshe shetani, waimbaji wameimba vizuri, sio adha wala sio shida itakayonitenga na upendo wa Bwana. Hata kama kiatu kimeisha, na ubeba moyo wangu na upeleka kwa Bwana kwa ajili ya ibada. Pigie Yesu makofi. Lakini kwa kukosa kiatu unaacha ibada, kwa kukosa nguo ya sikukuu unaacha. Nataka nikwambie, moyo wa ibada ni moyo uliotengeneza msingi kwa vitu vyote. Mambo ya mavazi yawe ziada, lakini Bwana anataka moyo wako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunatanguliza nywele. Yaani mtu asiposuka nywele vizuri hawezi kuja kwenye ibada. Yaani kama sijaenda barber shop siwezi. Yaani unazuiwa na vitu ambavyo sio vya msingi kwenye mambo haya ya ibada. Waulize walioko hapa, kila mtu ana sababu. Hayo mabenchi yana watu. Hayo mabenchi, hebu angalia benchi nafasi iliyoko, sema hapo kuna mtu. Ila ukimuuliza mmoja mmoja wana sababu. Amen. Wana nini? Mimi nimpata ugonjwa hawakuja kuniona. Mimi nilipata msiba hawakufika kwangu. Swala la ibada ni moyo wa mtu mwenyewe na Mungu wako. Ni kitu cha msingi kinachohitajika kwa Bwana. Na maandiko yanasema linda moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kwenye moyo wa kwako ndiko kunatokea baraka, ndipo kunatokea laana. Maana ukiona mtu anamkataa Mungu, hamkatai kwa sura yake, anakataa kwa moyo wake. Mtu akishindwa kuja kwenye ibada, hashindwi kwa sababu ya vitu vinavyoonekana, ni moyo umesema usiende. Sio mavazi, ni moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mioyo. Tena Biblia inasema maana moyo ni mdanganyifu hata kufisha. Kwa maana yake ukiona umekosa moyo wa ibada, tegemea kifo cha kiroho kiko nyuma yako. Yaani leo na kesho tutakukuta ni mpagani. Kama wewe ni binti, tutakukuta umekuwa pamedi, unahudumia paa. Nataka nikwambie, ili uepushane na hayo, lazima ubebe moyo wa ibada kama msingi wa maisha yako ya kila siku. Haleluya! Bila kujali ni wakati gani, bila kujali ni hali gani, ni muda gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakakusanyika kama mtu mmoja katika uwanda. Sikia maneno walioyasema, kwa sababu walikuwa na mioyo ya ibada. Wakasema, wakamwambia Ezra mwandishi akilete kitabu cha Torati ya Musa Bwana aliyoamuru Israeli. Maana yake walete maneno ya Bwana. Leo hapa tungesema baba mchungaji, tungesema hakuna mhubiri, wangesema umesoma sana. Ha, mchungaji safi, mchungaji wetu safi, yani yeye okoa muda, maana hata kuhubiri hatukuhubiriwa. Yani hawataki. Kwa nini? Kinachokataa ni moyo. Wanasema wao, wakasema wenyewe, tunataka tusikie yale maneno yaliyoamriwa na Musa kwenye kitabu chake cha Torati. Ni wakaagiza. Ni wachache wa Kristo wa leo wanaotaka kusikia neno la Bwana. Wanasema mmetuchelewesha, tunataka tusikie mahubiri. Mmetuchelewesha, tunataka tusikie Injili. Ni wachache. Wengi wanasema bora tungemaliza sahihi, hata mambo ya kuhubiri tukayaacha. Kinachokataa neno la Bwana ni moyo. Sema moyo.
Kila mtu aweke mkono wake kwenye moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Moyo. Ukiona huna hamu ya ibada, moyo. Ukiona huna hamu ya kutoa sadaka, wanaposema tutoe sadaka tujenge kanisa, unaona unasikia hasira. Kuna watu wanasikia hasira wakati huu, ndio maana wengine wameacha na kusali. Nataka niwaambie, kama mnaona muondoke wote, kesho mtalikuta kanisa limesimama. Kwa nini Bwana hawezi akashindwa? Kinachosababisha ni moyo, na Biblia inasema kanisa litajengwa na vijana wale wenye mioyo. Sida, kuna watu hawana mioyo mpaka leo, imekufa ndani yao. Nataka nikwambie, lazima msingi wa moyo wako ndio utengeneze ibada za kila siku. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wengine mnataka muambiwe na malaika kutoka mbinguni, haitawezekana. Moyo wako unakudanganya. Barikiwe sana. Unadanganywa na huo moyo. Kwa nini? Kwa sababu linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Katika Mithali sura ya 4:23 utasoma kwa muda wako. Moyo wa ibada ni kuwa tayari kumtumikia Mungu. Moyo wa ibada ni kuwa tayari kumtumikia Mungu. Nilikuwa na tafakari tukiwa kwenye front ya ubatizo. Yaani mchungaji anaongoza ibada ya ubatizo, kuna maneno ya viitikio anasema yeye, anaitikia yeye. Sijajua kama unafuatilia kama mimi. Wangapi wana vitabu vya sala? Weka kitabu chako kama unacho hapo, kiweke juu hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ya kuhesabika haya kwa moyo, tuko mbele za Bwana. Wale walio na simu, yaani wanasema nina, iwe nyumbani iwe kwako, walio na simu tunyoshe mikono. Si Mungu anatuona. Una simu, si mnyoshe. Tunyoshe wote kama tuna simu. Wengine wanazo wamekataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Tukisimama hapa tukasearch simu, tunafungua duka. Uongo kweli? Simu hapa kuna watu wana simu mpaka za 800,000, 900,000, milioni hapa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wana simu za viwango. Lakini hata kama una kiswaswadu na chenyewe ni simu. Maana kiswaswadu chenyewe kinaanzia 20,000 na kitabu cha sala shilingi 20,000. Lakini bado hatuna. Nikawa nafuatilia, nikaweka tathmini ya ibada za Kilutheran vile zinavyopendeza. Fuatilia ibada za wa KKKT zinapendeza kwa sababu kila muumini ana kitabu cha ibada, ana nyimbo ya ibada. Sasa hapa kuna watu wanasema wanajua sasa hivi hamuimbishi nyimbo standard, tuimbishe huna, aimbe nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Aimbe nani? Ya unajua nyimbo standard zimepanda, bwana simu zinapanda leo na kesho mnanunua. Maana kinachopungua ni moyo wa ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wa ibada, vile vinavyotengenezwa kwenye ibada tunaona kawaida. Ndio maana wengine tukisema tusimame, wewe mwenyewe ni wakati wa kukaa, kwa sababu hajui utaratibu. Sikiliza, ukisikia mchungaji anakuambia simama, sio yeye, ni utaratibu wa ibada ya kanisa la Anglikana Tanzania. Lakini bado hana moyo wa ibada. Wakati tusimame, yeye anakaa. Wakati tukae, anasimama kwenda nje. Kwa nini? Moyo wa ibada hana. Tazame jirani yako, mtikise, mwambie una moyo wa ibada au ndio hivi umeshakwisha? Maandiko anasema hatuwezi kutumikia mabwana wawili, utampenda huyu na utamchukia huyu. Na tunaposema tunaona wanakwaya mioyo ya ibada shalaluka, wameshamaliza kazi, yani wao wako kwa kazi moja tu, shamaliza, hawana haja na vitu vingine, mioyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye moyo ndiko kunatokea kila kitu, kwenye moyo ndiko kunatokea maasi.
Ujambazi moyo, ukikuta ulevi moyo, ukikuta uzinzi ni moyo. Kwenye moyo ndiko kunatokea kila kitu, kwenye moyo ndiko kuna uongo, huko ndiko kunaleta matatizo, na ndio maana anasema weka ulinzi kuliko vyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza, uzuri wa moyo wa mtu haubebaki vitu viwili. Hauwezi ukabeba Mungu wa aina mbili ndani. Yesu anasema hamwezi kutumikia mabwana wawili. Manake huwezi ukambeba shetani moyoni ukabeba na Yesu moyoni, haiwezekani. Akiingia mmoja, maana yake mmoja anatoka. Akiingia Yesu, shetani anatoka. Akiingia shetani, Yesu anatoka. Sasa kuna mtu anajiuliza maswali, kwa hiyo na shetani ana nguvu kwa Yesu? Hapana, sikiliza, kinachompa nafasi Yesu ni moyo wako unaosema nataka. Ndio maana tunahubiri ili ukisikia uokoke, ukikataa jehanamu iko mbele yako. Nataka nikwambie kuokoka sio lazima. Kazi yetu tunapiga kampeni. Ukitaka uende jehanamu uende, ukitaka uende mbinguni uende. Usije ukasema unajua hatuko hapa kwa hasara, tuko hapa kama mawakala wa Yesu kuiambia hiyo mioyo imkubali Yesu aliye hai. Haleluya! Ukisema nampokea Bwana mpokee. Ukisema namtafuta Bwana mtafute. Ukikataa basi. Haleluya! Barikiwa sana watumishi wa Mungu. Jumapili mchungaji alisema hutaweza ukachoka kuhubiri kwa namna hiyo. Amina sana. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hapa kuna hatua kadhaa za kuelewa maana ya moyo wa ibada. Hatua kadhaa za kuelewa maana ya moyo wa ibada. Moja, ibada ni kitendo cha ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada ni tendo la wapi? La ndani, sio la nje. Ibada ni kitendo cha ndani ya mtu. Ibada si matendo ya nje kama vile kuimba kwaya au kusali, bali ni hali ya ndani ya moyo, hali ya ndani yako. Kuna watu tuna huduma kanisani, lakini mioyo ya ibada hapana, hatuna. Kinachothibitisha hatuna maanake ni matendo yanaonesha. Yesu anasema Mungu ni roho, wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Maanake ukikuta mtu hana ibada ya roho na kweli, moyo wake haijalishi na hubiri. Ukiona moyo wangu, ukiona ibada, kiwango ninavyomwabudu Bwana, maana inadhihirika. Nataka nikwambie, utajua huyo sio wa moyo wa ibada. Huyu maana yake moyo wake wa ibada umekwisha. Na tatizo la moyo wa kumwabudu Mungu unakwisha, unazaliwa na unaisha. Yesu anasema wale wanaomwabudu Mungu kwa kweli watamwabudu katika roho. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Katika roho, yaani maana yake katika roho, ibada ya rohoni haiendani na kanuni. Kuna watu tumekaa kwenye kanuni usiku, mchana, jioni, asubuhi. Yeye ni mtu wa kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe ni wa kanuni. Mapokeo sio mabaya, na usije ukadhani mapokeo ni ya kanisa la Anglikana tu. Kila kanisa lina mapokeo. Sasa kuna watu tumebaki kwenye mapokeo, yaani huwezi ukamtoa kwenye pokeo la dini yake. Haleluya, Bwana asifiwe. Mwaka mmoja tulikuwa mahali tumeenda kwenye mkutano. Sasa ile jamaa likapiga injili, watu wakaokoka, na wanakwaya tulikuwa tumeenda nao. Tumefika nyumbani, mtumishi wetu anasema, mmeniaibisha, mmeniaibisha, kwa nini mwende kutubu? Yaani inaonekana ni wapagani. Unajua mimi niliona nilimshusha viwango kwa sababu niliona hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili imehubiriwa, Wameguswa waokoke. Haleluya! Kuna watu ni wanakwaya wamebaki kwenye mapokeo kwa sababu naimba, ukihubiriwa injili ukaguswa, huwezi ukatubu hiyo dhambi yako. Usipotubu, Biblia inasema mtaangamia. Maana hata wao waliokufa, wale waliokufa kwa wakati wa mnara, sio walikuwa watenda mabaya kuliko ninyi, ila msipotubu leo mtaangamia. Tusikae kwenye pokeo. Abudu kwa roho na kweli. Maana unaposikia badiliko la ndani, injili inapokugusa useme naamua kumpokea Yesu. Unajua kuna watu tuko hapa mpaka hapa na kuona kama vile nakuona, ujue kuna watu wako hapa hawana Yesu kabisa, mioyoni mwao kisachi Yesu hayumo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Juzi tumepata mgonjwa. Yule mgonjwa alituchanganya sisi waombaji. Kwanza ukimtazama kama vile anaongea kawaida, ila anavyoviongea vikubwa sana. Tunataka nyama ya mtu, tunataka kafara, tunataka damu, tena anatolewa fulani, ndio tunayemtaka hadi tunataka tumumalize, na ni Mkristo na amebatizwa na yamkini akipa imara macho, lakini ndani yake kuna mpangaji mwingine kwenye huo moyo. Kuna watu kwenye mioyo yao kuna wapangaji ambao wameteka mioyo yao. Ndio maana tunaposema injili hawezi wakabadilika, na ndio maana wanatesa habari za Bwana. Tukitangaza sadaka, wao wameketi kwenye mapokeo. Kwa jina la Yesu leo upokee neno la Bwana. Huo moyo ubadilishwe leo kwa jina la Yesu. Huo moyo ubadilike sasa, maana usipobadilika kwa moyo wako hauwezi ukarithi uzima milele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako, muangalie amemezaga mate au muangalie amenuna au anacheka. Bwana asifiwe sana. Maana kuna watu mioyo ina ukubwa, maana ndani wana wapangaji. Kuna watu mpaka nyumbani ni watoto, mnasukuma watoto kwenye mambo ya ibada, ndani yao kwenye mioyo kuna wapangaji, kuna Mungu mwingine aliyekaa kinyume na Bwana. Biblia inasema wana wa Israeli wakamwambia Ezra, tuhubirie sasa, tuambie habari ya Kumbukumbu la Torati. Sikiliza, unaposikia Kumbukumbu la Torati manake sheria za Mungu alizompa Musa kwa ajili ya Waisraeli, manake wakumbuke agizo lao. Leo nawakumbusha mioyo yenu ipokee Yesu aliye hai. Kama huna Yesu moyoni mwako leo, uende naye, usiende na mapokeo tu ya dini, usiende tu na Anglikana yako, uende na Yesu wa kweli. Haleluya! Ili kuabudu kwa njia inayompendeza Mungu, lazima moyo wako uwe safi. Ili umwabudu Mungu kwa viwango vya kweli, lazima moyo wako uwe safi. Mfalme Daudi anasema, Mungu uniumbie moyo safi ndani yangu. Zaburi ya 51 aya 10. Mungu uniumbie moyo safi. Lazima uwe na moyo safi ili umwabudu Bwana kwa viwango vyake, moyo wake. Hii inaonyesha umuhimu wa kuwa na moyo safi ili kuweza kumkaribia Mungu. Maandiko yanasema nimkaribie Mungu kwa kitu gani? Naomba mtu mmoja nisomee Mika sura ya 6, 6 hadi 8. Mungu nimkaribie kwa kitu gani? Kuna watu wanatanguliza vitu kwa ajili ya mambo ya ibada, wanatanguliza mali zao, wengine wanatanguliza vyeo. Tukisema tupige magoti, wao ni wakati wanasimama. Ukisema tupige magoti, anajiangalia nimevaa nini. Zekaria, Mika anasema Bwana nimkaribie na kitu gani? Kuna watu wanaona vitu walivyo navyo ni zaidi ya Bwana. Nisomee kama umepaona, panasemaje?
Mika sura ya 6.
6
Neno la Mungu linasema, nimkaribie Bwana na kitu gani?
linasemaje? Nimkaribie Bwana na kitu gani?
Na kuinama mbele za Mungu aliye juu?
Na kuinama mbele za Mungu aliye juu.
Je, nimkaribie na sadaka za kuteketezwa
Je, nimkaribie na sadaka za kuteketezwa
na Mwaka mmoja?
Ndiyo.
Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume au elfu na elfu au na 10,000 za mito ya mafuta?
Ehe. Ndiyo.
Je, nimtolee mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu?
Ndiyo.
Ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema,
Ewe mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema,
na Bwana anataka nini kwako
na Bwana anataka nini kwako?
ila kutenda haki na kupenda rehema
Bila kutenda haki na kupenda rehema
na kwenda kwa unyenyekevu wa Mungu wako.
na kwenda kwa unyenyekevu wa Mungu wako. Tunapotangaza shukurani mwisho wa mwezi, tumshukuru Mungu, manake kuna wema wa Mungu anaotenda kwa ajili yetu. Lakini kuna watu wanakataa, wanasema Mungu hajanifanyia chochote, wala mimi mchungaji na mwinjilisti wewe na kiherehere chenu hatutoi hizi shukurani. Unaona nakupa kisogo. Kwa nini? Sikiliza, wanahisi Bwana anataka hiyo sadaka. Ukisoma katika Injili anasema, Bibi Yesu anasema nataka rehema wala si sadaka. Ila Mungu anapotaka sadaka kwako, anataka aone unyenyekevu wa kwako. Kuna wengine hapa unyenyekevu sifuri, 0 plus 0. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mioyo yao ni watabishaji. Sikiliza, tabia ya kutokuwa na unyenyekevu unaingia mpaka kwenye familia. Kama ni mama hanyenyekei kwa mume wake, kama ni baba hakuna unyenyekevu kwa mume wake, kama uko kwenye kwaya ni balaa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwani nisipotoa mtanifanyaje? Ila kila siku yuko ndani ya kanisa. Saa nyingine mpaka unaomba na kunena kwa lugha, sawa. Umkaribie Bwana kwa kitu gani? Tena huyu Mika ni mtaalamu wa kutoa sadaka. Anasema pamoja natoa haya, pamoja nafanya hivi, pamoja najitoa, lakini bado sijaona kiwango cha kumkaribia Bwana. Manake ni ubebe moyo nilio nao mzima mzima, kwa moyo wa unyenyekevu niende mbele za Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakaribia kwa Mungu kikawaida kawaida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani nisingekuwa mimi, sisi familia hii tumetoa sadaka nyingi kanisani, tumefanyaje? Mtu wa namna hiyo akihubiri Injili ikagonga kwenye moyo wake, ndio wakosoaji wakubwa, maana wanahisi vile wanavyotoa sadaka kwamba ndivyo Mungu anapokea mioyo yao. Kiwango cha kupokelewa ni unyenyekevu ulio nao. Kwani Kaini alitoa, lakini Biblia inasema sadaka yake ilikataliwa. Mungu anataka aone unyenyekevu kwako. Kuna wengine hapa unyenyekevu hamna, sio kwamba hela hamnazo, mnazo, lakini mnaambiwa bado mnaziba masikio, mnaona kawaida, wamesema si wakina fulani. Mioyo ya unyenyekevu imekosa ndani ya Wakristo wa leo. Haleluya. Tunatangaza ibada saa 1, wanakuja saa 2. Tunasema Jumatano tumwabudu Bwana, watu wamekaa majumbani mwao. Mioyo ya ibada imekufa ndani. Unyenyekevu, jambo la tatu ni unyenyekevu na utii. Moyo wa ibada unajumuisha unyenyekevu mbele za Mungu, utiifu kwa amri zake, na maandiko yanasema Mungu hukaa pamoja na yule aliye mnyenyekevu, mwenye roho iliyopondeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifikirie wewe uko wapi. Nikuache hapo. Najua nimesema maneno mengi sana na saa nyingine umekwazika, lakini neno la Bwana, Biblia inasema halirudi bure, linakuja likiwa na makusudi yake, kuokoa na kuponya. Kuna watu mioyo yao imejeruhika sana, kuna watu mioyo yao imeharibika sana, ndio maana huoni umuhimu wa ibada. Kuna watu ulikuwa unasali kwa viwango sana, lakini leo kiwango chako cha ibada kimepungua. Ulikuwa ni mtu mzuri sana kwenye mambo ya Mungu, lakini kiwango kwa Mungu wako kimepungua. Tafakari mahali ulipo leo, kwamba moyo wangu una kiwango gani kwa Mungu wangu? Ninaishije mimi na Bwana kwenye moyo wako? Maana moyo wako ndio shahidi, usiudanganye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Usije Kanisani unataka tu wakuombee siku umeugua. Usije kanisani tu unataka wakuzike salama. Uje kwa Bwana na moyo wako, Bwana, nimejitoa sadaka kwa Mungu wangu ya kwamba nimeamua niende mbinguni baada ya maisha haya nipumzike tena. Uje kwa namna hiyo. Bwana anataka moyo wako, sio vingine. Kwa hiyo una kiwango gani cha moyo ulionao leo kwako? Unaishi kwa jinsi gani kwenye huo moyo wako? Yesu ana nafasi gani kwenye moyo wako? Mbona ulikuwa vizuri, leo tunaona matendo yako hayako sawa. Leo nakualika wewe unayenisikia, unayenitazama, unayejihesabia mwenye haki lakini bado dhambi ziko ndani yako, umpokee Yesu kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tusimame.